Na mtazamaji, taarifa ya tanzia ambapo wakili mashuhuri wa masuala ya kifamilia na mwanaharakati wa haki za kibinadamu Judy Thongori ameaga dunia baada ya kuugua kwa muda mfupi.
Jopo la mawakili wakuu kwenye taarifa lilisema kuwa Thongori aliaga dunia jana jioni alipokuwa akitibiwa nchini India ambako alikuwa amesafirishwa kwa matibabu ya dharura.
Wadau wa kisheria humu nchini wanaomboleza kifo cha wakili mashuhuri wa masuala ya kifamilia na mtetezi wa haki za binadamu Judy Thongori. Rais William Ruto alimwomboleza marehemu Thongori kuwa wakili shupavu na mtetezi wa haki ambaye kujitolea kwake kwa sheria za kifamilia na haki za kibinadamu ziliwafaidi wengi. Jopo la mawakili wakuu lilitoa heshima zake kwa marehemu Thongori aliyefanya kazi kwa muda kwa miaka 30, likiangazia mchango wake mkubwa kwa taaluma ya uanasheria. Matamshi hayo yalikaririwa na chama cha wanasheria humu nchini LSK. Marehemu Judy Thongori alikuwa mwanzilishi wa kampuni ya mawakili ya Judy Thongori inayoshughulikia sheria za kifamilia na iliyoanzishwa mwaka 2003, ambayo pia inashughulikia mizozo ya kindoa, masuala ya watoto na kesi za urithi. Kwa wakati mmoja, mwenda zake Thongori alikuwa naibu mkurugenzi mkuu na mkuu wa masuala ya kesi katika shirikisho la wanawake humu nchini FIDA. Mnamo mwaka 2020, Judy alipandishwa cheo hadi wakili mkuu na alikuwa pia mwanamke wa kwanza nchini mwaka 2013 katika kutambuliwa kwa huduma zake kwa jamii ya wanasheria. Kadhalika, Judy atakumbukwa kwa kushinda kesi ya kihistoria ambapo aliishtaki serikali kwa kutotekeleza sheria ya uwakilishi wa kijinsia wa theluthi tatu kuambatana na katiba. Vilevile alitetea kuratibiwa na kutekelezwa kwa mswada kuhusiana na ndoa na kuandaa mafunzo ili kutoa uhamasisho kwa maafisa wa polisi kuhusu haki za wanawake. Mnamo mwaka 2023 aliteuliwa na Rais William Ruto kuhudumu kwenye jopo kazi kuhusu mauaji ya watu huko Shakahola.